Wanaume anakufa mapema?
Why most men die early?
Moyo mkuu wa kiume umekufa.
The great heart of a man is dead.
Ule moyo wa mwanaume haupo, lazima urudi.
That heart of a man is not there. It must be restored.
Moyo wa kuwa mwanaume.
A heart of being a man.
Na umeuawa na nini?
And why it kills you with the plans of people that are trying to put a man and a woman that they are equal.
Na mipango ya watu inayojaribu kuweka mwanaume na mwanamke kwamba wako sawa sawa. Tumeumbiwa mioyo tofauti.
We are created at different hearts.
Ndio maana kuna moyo unaitwa moyo wa kiume,
That's why there is a heart which is called the heart of a man.
na maandiko yanasema jikaze kiume.
And the scriptures are saying, be a man.
Hujaona hata wanawake wenyewe wanasema, wakutana mwanamke shujaa wanasema alisimama kama mwanaume, wanaelewa.
Even women, they are saying, if they meet a warrior woman, she stood like a man. They understand it.
Wakitoa mfano mwenzao alionyesha msimamo, hawa wamepambana, wanatoa mfano wenyewe kwa wenyewe kwamba fulani alisimama kama mwanaume.
Giving an example. Their fellow who showed their work, they are giving example to one another that so and so stood like a man.
Maana yake nini?
What does it mean?
Wanajua kuna mwanaume na kuna mwanamke.
They know there is a man and there is a woman.
Mwanaume, wanawake wanakutegemea.
Man, women are depending on you.
Wanaume wote lazima ujue dunia inakuangalia.
All men, you must know the world is looking at you.
Dunia hii iliharibiwa kwa sababu kuna mwanaume mmoja alipoteza utambulisho wake.
This world was destroyed because there is only one man who lost his identity.
Hello.
Hello.
Mwanaume aliyeaminiwa
The man who was trusted, who is called Adam.
anaitwa Adam, na akasema, wakawa wanatembea, akapoteza mahesabu, akaacha kutawala nyumba yake,
And he said, they were walking. He lost calculation. Stop in ruling his house.
akaregeza kamba, akamwacha mke wake azunguke tu, aongee na kila mtu.
And he left her wife to just roam around, to just speak with anybody.
Umepewa kuwa kiongozi,
You are given to be a leader.
na mke wako lazima ujue wewe ndio kiongozi.
And your wife must know that you are the leader.
Kwa watoto wewe ni kiongozi, na wewe ni mtawala.
To children, you are a leader. And you are the ruler.
Mtawala ni mtu ambaye anatoa maelekezo.
A ruler is the person that gives instructions.
Kwa watoto wewe ni kiongozi, na wewe ni mtawala.
To children, you are a leader. And you are the ruler.
Mtawala ni mtu ambaye anatoa maelekezo.
A ruler is the person that gives instructions.
Wakati mwingine unashindwa kutoa maelekezo kwa sababu hata hela huna, na mkeo ana hela kuliko wewe.
Sometimes you fail to give instructions because even money you don't have. And your wife is more.
Ukitaka kutoa maelekezo unasikia sauti inagoma.
She has more money more than you.
Leo tunarudisha sauti ndani yako.
Today we are returning back the voice in you.
Amen. Oh, yes.
Listen.
Sikiliza.
Na hapa nitakuwa na kongamano la wamama.
Here I will have the congregation of women.
Nitawafundisha haya katika upande wao.
I will teach them this in their own side.
Tukielewana tutafika,
When we understand one another, we'll reach.
Amen.
familia zitafika,
Amen.
Families will reach to its destination.
nyumba zetu zitafika.
Our houses will reach to its destination.
Amen.
Wasipoelewa nafasi yao, na wewe usipoelewa nafasi yako, utawaacha waende wanavyotaka, na wao wanahitaji uongozi wako.
If they don't understand their position, and if you don't understand your position, you will leave them to go the way they want. And they need your leadership.
Uharibifu wa Adam kutupotezea mwelekeo.
The destruction of Adam, we lost direction.
Mungu amempa kutawala na amempa mke wake.
God gave him to rule, and he gave him the wife.
Na Mungu hakusema na Eva kwamba msile mti huu na mti huu.
And God, he did not speak with Eve that do not eat this and that.
Aliongea na Adam.
He spoke with Adam.
Adam ndio amwelekeze mke wake.
Adam to instruct his wife.
Soma vizuri maandiko.
Read well the scriptures.
Mungu alimwambia Adam,
God told Adam.
hata Adamu alikuwa peke yake, akamwambia waweza kula matunda yote, lakini ya mti huu usile, maana ukila utakufa.
Here Adam was alone. He said, you can eat every fruit, but of this tree don't eat. And the day you eat, you will really die.
Mwanzo 2.
16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
2:16.
Aha.
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Ndio. Aha. Rudia tena hapo.
Walakini Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu, huyo mtu Adam, huyo mtu, yes, hapana,
Rudia. Ndio. Huyo nani? Sio hao, huyo. Hakumwagiza Eva.
He did not honor Eve.
yes,
Mungu anamwamini mwanaume.
God believes a man.
yes,
Mwanaume akipoteza sura yake, dunia imepotea.
When a man lost his image, the world is lost.
amen,
Mwanaume akipoteza sura yake, familia imepotea.
When a man lost his image, the family is lost.
Na hili unatakiwa kuelewa.
And this you have to understand.
Mke wako anatakiwa kuelewa.
Your wife needs to
yes,
Familia inatakiwa kuelewa.
understand. The family also needs to understand.
yes.